Ndugu yangu huyu Mikoi shida yake moja, yaani anapenda timu ambayo haimpendi.
Kisugu.
Yeah, yani timu ambayo haimpendi. Kwa mfano mimi Kisugu simtofautishi sana na bwana Magoma. Yaani Magoma anatamani kuwa Yanga Afrika, lakini Yanga haimtaki. Yaani wenyekiti wa mkoa wanamtimua, sijui wenyekiti wa matawi sijui ya Dar es Salaam hawamtaki, nchi nzima hawamtaki. Na Mikoi Kisugu ndio hivyo hivyo. Kila siku anapiga kelele na Simba, lakini hujai kumsikia Mikoi Kisugu asafiri na Simba. Simba yani wamelipa hela tiketi katika watu ambao wanataka kusafiri kasafiri. Yule pale muulize.
Kisugu kwamba hajawahi kusafiri, hajawahi kusafiri,
Si huyo hapo? Au mimi naongea labda mwe kameramani mulike Mikoi Kisugu yule pale.
hajawahi kusafiri.
Ashawahi muulize Simba check kumsafirisha mahali kokote. Kila siku tu papale, ubwela, papale, kwakale, kwakale. Shughuli ana. Simba haimtaki, yeye ndo anaing'ang'ania. Sasa saizi anaanza kutoa mapovu kuelekea taa hiyo sijui nini Madunduka Day. Hiyo Madunduka Day muulize, atapiga kelele, atazunguka na kina Mediali. Hata tiketi ya kuambia bwana hii kanywe maji basi uingie tu uwanjani. We! Apewe na nani? Ngungu au Mediali?
Bwana Godi, umeanza na mguu mbaya, naweza nikasema hivyo. Timu ambayo nimeona hapa, timu ambayo ulikuwa unaisupport siku ya leo kwenye Kagame Cup.
Mguu mbaya wapi? Mimi na support Yanga maisha yangu yote, sijawahi kusupport klabu nyingine.
Bwana, ulikuwa shabiki wa Rwanda na umeimba nyimbo za Kinyarwanda Godi.
Mimi Rwanda, kuna timu yangu inaitwa Rayon Sports. Yaani Rwanda mimi Rayon Sports na Young Africans ni kama ni marafiki. Na hawa wa APR kwetu sisi ni kama mahasimu. Yaani mimi sijawahi kuifurahia APR ya Rwanda hata siku moja. Mimi timu yangu ni Rayon Sports. Kwa hiyo hata hapa kilichowakuta mimi kwangu furaha tu. Sema japo nilichukia wale Red Arrows kulingana na rangi ya jezi zao. Lakini Red Arrows ndio watu ambao walimzalisha Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Na jana tukamuona kule South Africa.
Kwa hiyo Red Arrows kidogo nikawa naangalia inawezekana kwa wanachama mwingine mdogo mdogo. Lakini ndio hivyo bado sijamuona. Lakini nilikuwa natamani nimuone Clatous mwingine ambaye tungeweza kumchukua kwenye timu yao ya Red Arrows.
Jana boli umeenjoy bila shaka Godi Yanga.
Kwa ukubwa, sio kwa udogo. Ya Young Africans wamefanya mashambulizi goal attempt zaidi ya 14. Yaani sio mchezo. Unamshambulia Augsburg ya Ujerumani ambaye anacheza na Bayern Munich na anaweza akashinda mechi hizo, lakini sisi tumeweza kucheza nao na tumeshambulia lango lao takriban mara 14. Tumezidi mashambulizi ambayo tumeshambulia kuliko wao. Na ukizingatia bado tulikuwa tuna uwezo wa kugongesha nguzo na kuscore vile vile katika goli zuri ambalo tumefunga. Kwa hiyo kwa sisi waungwana wa football tumeiona timu yetu na tumeenjoy. Unajua Yanga sasa hivi mashabiki wake wakizungumza timu wameiona. Yaani uhalisia wanaujua kinachoendelea. Ila ndugu zetu ukiona wanabwabwaja ni hidden team. Timu iliyojificha, haionekani. Timu imekuwa kama ya washirikina tu.
Wanaonekana lakini wanafanya mazoezi na wanapost.
Timu sasa mazoezi sio mechi shekhe. Mazoezi sio mechi.
Wanaonekana wanafanya
Duniani kuna mechi, mechi kweli. Yaani ucheze na watu ambao wanajua mbungi. Sio unacheza mnafichana wenyewe kwa wenyewe, yani Muntala sio simgonge aua ili akakosa sini Unakutana na watu Mjerumani, unajua Bundesliga. Ligi kuu ya Bundesliga.
naifahamu.
Yaani mguu wa shingo mguu wa roho, ligi kama ligi ya Mara.
Ila sasa mtani anasema jana jamaa hawajaingiza mguu yote.
Hawajui wachezaji wa Bundesliga.
Wale walikuwa wameingiza watoto.
Unajua shida ya madunduka, mpira wao wamezoea kuangaliana wenyewe kwa wenyewe kwenye timu yao. Ligi za watu hawafuatilii. Ile Ujerumani unavyoiona Augsburg, ile ndio booster yao, full mkoko, yani pale ndo wamemaliza.
Godi, tuzungumzie kwenye combination ya wachezaji, combination mbili kwa maana ya Chama pamoja na Stephane Aziz Ki ile mara ya kwanza, alafu baadaye njoo Baleke pamoja na Dube.
Na Dube.
Tuanze na Chama pamoja na Stephane Aziz Ki.
Pale kuna hesabu nyewe zimetumika hamjazielewa. Kuna hesabu inaitwa magazi juto. Sijui mnaielewa? Yaani ile hesabu ile inakuwaga inafichwa. Kuifichua nyewe wote ngumu hapa. Sidhani kama wote mmeangalia mmeweza kuifichua hiyo hesabu.
Hem, tufichulie sasa wewe ambaye
Combination ya Clatous Chota Chama na Aziz Ki ilianza. Sawa? Wakati imeanza ikatolewa ikaingizwa ya Baleke na Prince Dube. Wakati inaingia hii kuna nyingine haikuwepo kabisa ya Pacome Zouzoua na Khalid Aucho. Sasa hapo ndo unapata kitu kinaitwa magazi juto. Aliyeanza, aliyeingia sabu na ambao hawapo. Ukiwajumlisha kwa pamoja kuna bomu la tarehe 8.
Nini kinatokea?
Yaani hiyo ni magazi juto. Hiyo nimewapa mimi sasa, hiyo Gamondi alificha. Hiyo ni kodi ambayo Gamondi aliificha. Yaani kaanzisha Chama na Azizi. Nyie mnaona kumbe hawawezi kucheza wote. Chama na Azizi wakiwepo uwanjani, ina maana Dube na Baleke hawawezi wakaanza. Lakini uzingatie wakati Chama na Azizi wako ndani, unajua kulikuwa na Clement Mzize, unajua kulikuwa na Mudathir Yahya basi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akafanya akawatoa wale wawili, hapo akaingiza wale wawili.
Muda huo huo bila kusahau, hayuko Pacome Zouzoua, hayuko Khalid Aucho. Alafu ukumbuke pale kulikuwa na Azizi Andambwile, kulikuwa na Salum Abubakar Siwaboy nyie.
Sasa
Huo magazi juto uliofichwa hapo. Wakikutana nao. Sasa hao wameona jana kwa macho yao Augsburg 2-1. Wameona. Na bado kuna nyingine na Galaxy, hiyo taficha.
Godi hapo.
Baada ya Galaxy tunaenda kwa Kaizer, nao wataona tena. Sasa hiyo wakiona tena.
Godi hapo.
Kwa uchache Duke Abuya.
Kwanza hakuna kitu na kitamani. Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, alafu wawepo na Khalid Aucho pale katikati. Yani unakabwa na unapigiwa mpira na unafungwa na unaonewa. Wewe ushawahi kuona hiyo? Yaani unakabwa, unapigiwa mpira, unafungwa na unaonewa Hiyo unasema hatuji tena, watu wanakufuata hapo hapo wewe makao makuu yako.
Unafuatwa barazani kwako unapigwa makofi.
Mlango mmoja mmoja. Oya.
Nakuja.
Muda wa mechi mnakuja mji, watatoa watoi. Yaani hiyo siku ya tarehe 8, kama kuna siku watu wanaitamani watu wa mpira wa Yanga Afrika ni siku hiyo.
Bwana Godi, jana tulimuona Jean Baleke, lakini mwenyekiti Ali Kamwe anasema kwamba yule sio Jean Baleke.
Yule sio Jean Baleke bwana, yule anaitwa Jumanne.
Yule anaitwa Jumanne.
Jumanne Jean Baleke. Yaani wale ni watu ambao wanafanana, lakini yule mmoja anaitwa Jumanne. Wewe yule alokuwa kwao, yule anaweza kuwafunga sui labda unaweza kusema Lipuli, KMC, yule anafunga Wajerumani. Sasa wewe hivi yule ni Jumanne anafunga Wajerumani.
Bwana ni yule yule ambaye alikuwa hapo mtaa Msimbazi Godi misimu kadhaa iliyopita.
Shekhe. Yule kai kucheza Simba yule?
Kila kitu mpaka kiduku baba.
Yule kai kucheza Simba yule? Hajawahi bwana. Simba washawahi kuwa na mchezaji anaitwa Jumanne Baleke? Yule anaitwa Jumanne Baleke, JB. Hatari. Ukikutana naye uwanjani, Mjerumani anakufa, Mhispaniola anakufa, Mwingereza anakufa, alafu ndio ulete timu yako. Yule, ngoja nikuambie kitu kimoja ndugu yangu. Sawa? Yule mchezaji uliyemuona jana akaingia kambani, ndio top scorer Mayele yuko uwanjani. Yule ligi ya Kongo. Achana huyo ambao unasema yeye kawahi kucheza kwa madunduka. Huyo sio, huyo tofauti kabisa. Huyo Mayele anacheza top scorer yeye.
Sasa mbona
Anakuja hapa, anakuja kuchukua kiatu tena. Hapa tunampa sisi.
mjamtambulisha? Tumemuona tu kwenye mechi.
Striker atambulishwi, anajitambulisha. Striker atambulishwi, anajitambulisha mwenyewe.
Au mchezaji wa majaribio?
Mchezaji anajitambulisha mwenyewe, nipo mimi hapa. Sio wewe useme yupo. Yule amejitambulisha mwenyewe. Jamani mlikuwa mnanisikia anaitwa Jumanne, nipo mimi hapa. Sasa kashajitambulisha na bado ana hatiki yake. Namwambia Kibadeni, kama anataka kushuhudia hatiki yake anaenda kuvunjwa ile rekodi yake kwenye dabi, anaenda kuvunja rekodi ni yule pale. Hiyo nawapa mimi sasa.
Jumanne.
Jumanne Otosi Baleke ndo anayeenda kuvunja rekodi ya King Kibadeni Mputa hatiki kwenye dabi.
Mnyama anaendelea na mazoezi yake bwana Ismailia huko Misri, na jana amewatazama mechi yenu. Wewe wachezaji wa mnyama uwafahamu. Haikutishi hii Godi kuona kwamba tarehe 8 kazi unayo?
Na hakuna kitu kizuri kama adui yako wewe unamjua. Yaani wao sio wanatuangalia, watuangalie tu. Watakutana na kitu cha tofauti. Sisi tukienda tunakabiliana nao kwa jinsi ambavyo wao watakavyokuja uwanjani. Sisi tunavyowataka, yani watakavyokuja ndivyo watakavyopigwa. Yaani wakija kichwa kichwa watapigwa kichwa kichwa. Wakija kimnyuma nyuma wanapigwa kinyuma nyuma. Watakavyokuja ndivyo watakavyopigwa. Sisi tunawasubiri tarehe 8 mwezi wa 8 kama ilivyokuwa tarehe 5 mwezi wa 11. Sisi tutacheza sana na hizi tarehe. Zingatieni kwa kikosi kilichopo sasa hivi, tarehe 8 kuikamilisha wala sio haba, wala hata haichukui muda. Ni swala tu la dakika 90, wao wajisogeze waone kitakachowakuta.